Mungu sema na sisi Jehova. Mungu sema na situation zetu. Mungu sema na roho zetu Jehova. Tuone ukuu wa mkono wako Jehova. Unakamilika. Baba, tunasema asante kwa nguvu zako. Baba, tunasema asante kwa ukuu wako. Asante Mungu kwa kila jambo ambalo unafanya katika maisha yetu. Mungu, tumeona mkono wako. Kwa leo hii tumeona mkono wako. Mungu, tunachukua hatua tukiamini kwa imani kwamba vitu ambavyo tumevipeleka mbele zako Mungu umeshavifanya. Kwa sababu wewe ni Mungu ambaye una nguvu. Na Mungu, tutaenda kuona nguvu zako katika kila sehemu ya maisha yetu. Tutaona nguvu zako katika familia zetu. Tutaona nguvu zako katika mahusiano yetu. Tutaona nguvu zako kwa kila kitu Jehova. Tutaona nguvu zako kwenye sehemu ya finances, tutaona nguvu zako. Tutaona nguvu zako Mungu kwa sehemu ya mioyo yetu. Tutaona nguvu zako Mungu for any discouragement ambayo iko hapa leo, tutaona nguvu zako. Tutaona amani, tutaona furaha, tutaona wewe Mungu, uwepo wako uwe na sisi katika maisha yetu Jehova. Asante Jehova kwa kila jambo ambalo unafanya katika maisha yetu. Asante Mungu kwa kila kitu ambacho unafanya katika maisha yetu. Jehova, tuone nguvu zako. Jehova, tuone ukuu wako. Jehova, tunasema asante. Jehova, tunasema asante. Jehova, tunasema asante. Asante Jehova kwa kila jambo ambalo unafanya katika maisha yetu. Asante Mungu. Yes, mighty God. Baba, asante kwa kila kitu. Chukua ibada hii Mungu, uwe wa kwanza. Be the center, be priority, be everything, Jehovah, in the service. Fungua macho yetu, fungua masikio yetu tusikie kile ambacho unataka sisi tukisikie leo hii. Baba, tukisema haya mambo yote ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua kuna nguvu za Mungu. Amen. Amen. Unajua tukiimba, mimi naupenda sana huo wimbo. Na huo wimbo sometimes nikiuimba, unajua unaweza kusema una nguvu, una nguvu. Kuna saa zingine Mungu ananiuliza, najua nina nguvu, unataka nini na nguvu zangu? Umenielewa hicho kitu? Ndio maana anasema ukisema vinakamilika. Kwa hiyo ni sisi wenyewe kuangalia sehemu ambayo tulipo na kusema Mungu, kwenye hii situation au kwenye hiki hapa kwenye maisha yangu nataka nione nguvu zako. Sitaimba tu kusema kwamba una nguvu, una nguvu, nataka nijue nguvu zako katika maisha yangu. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Haya jamani, high five huyo ambaye yuko jirani yako, mwambie umependeza, mwambie karibu sana kanisani. Amen. Mungu awabariki sana kwa kuwa kanisa la Hope City Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Praise and worship, Mungu awabariki. Naomba tuwapigie makofi. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana kwa kuwa hapa na sisi leo, ibada ya Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 12. Amen. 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 It's a blessing. It's a blessing season. Amen. Yeah, ni mwezi wa baraka. Kila mwezi ni wa baraka, lakini huu ni mwezi wa baraka. Amen. Wa Mungu yuko na sisi. Amen. Kwa hiyo kwa leo kuna neno lenye nguvu ambayo sio mimi ambayo nitaliongelea, lakini tuna mtumishi wa Mungu ambaye amekuja ambaye ataleta neno la Mungu. Amen. Nikimuita mtumishi wa Mungu Anita akija hapa kusema neno la Mungu. Amen. Amen. Jamani, hey, piga makofi kwa ajili ya Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Aya, stretch out your hands this way. Let's pray for Anita. Baba, tunasema asante. Nyosha mikono. Baba, tunasema asante, asante kwa mtumishi wako, asante kwa Anita, asante kwa neno ambalo ataenda kusema na sisi. Mungu, sema na roho zetu, sema na moyo yetu ili tupone, tubadilike. Tukienda, tukirudi sema ambayo tumerudi, tumerudi tumebadilika. Na Mungu, tuwezeshe midomo yetu iwe rahisi kusema amen kwa mambo ambayo unaenda kufanya. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Karibu.
Haleluya. Tunaweza kukaa. Hey, yani naona kabisa inafanya kazi. Mchungaji, Mungu akubariki. Nimefurahi kukumbushwa kwamba leo ni Jumapili ya kwanza. Yaani nafasi ya namna gani? Wewe pia umshukuru Mungu. Ni Mungu ametuwezesha. Tumeweza kufika. Bwana Yesu asifiwe. Naizisikia. Leo tunakwenda kujifunza maneno ya Mungu kwa kichwa cha somo kinachosema shahidi. Tunasema shahidi. Tuende moja kwa moja kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Nasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa kwenye huu mstari tunaona kwamba ni Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake kabla hajaondoka, akawaambia kwamba mtapokea nguvu. Kwa hiyo kumbe nguvu tunaipokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Na tukija kuangalia kwa maana ya kawaida, neno shahidi ni mtu aliyeona au kusikia tukio na kuripoti kilichotukia. Na shahidi kwa maana ya kawaida, yani ya kawaida kabisa, shahidi unaweza ukawa ni wa hiari au wa lazima. Yani sio kwamba eti tu naamua. Kuna nyakati nyingine utapitia kwamba itabidi utake usitake utaenda kutoa ushahidi, si ndio? Ehe. Kwa hiyo inaweza ikawa ya lazima au ya hiari. Lakini kibiblia shahidi ni yule mtu ambaye Mungu, kuna vitu Mungu amevifanya kwenye maisha yake, anavielezea vile vitu. Anaweza kawa amefanya kwenye maisha yake au kwenye maisha ya mtu mwingine au kwenye mazingira yanayomzunguka. Hiyo ndo maana ya shahidi kibiblia. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba kwenye maneno ya Mungu hapo hapo kwenye Matendo anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Kumbe hatushuhudii kwa akili zetu, hatushuhudii kwa uelewa wetu, hatushuhudii kwa sababu tuna akili sana, kwa sababu tuna uwezo mkubwa. Hatushuhudii kwa sababu hiyo, tunashuhudia kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Ukija kwenye kitabu cha Yohana 15 mstari wa 26 mpaka 27 inasema, lakini atakapokuja yule msaidizi nitayewapelekea kutoka kwa Baba, yaani yule Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia mimi. Na ninyi pia ni mashahidi wangu, kwa maana tangu mwanzo mmekuwa pamoja nami. Hapa Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba yani nyinyi mmekuwa pamoja nami ndio maana mnanishuhudia, lakini atakuja Roho Mtakatifu. Kipindi hiki hapa hatupo na Yesu karibu physically, si ndio? Tuko na Yesu kiroho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndo ambaye anatuwezesha sisi kufanya nini? Kushuhudia. Roho Mtakatifu, ukiona unashuhudia bila nguvu ya Roho Mtakatifu, hizo ni akili zako. Huyo ni nani? Ni wewe. Roho Mtakatifu hayuko hapo. Kwa mfano, ukija kwenye ile story ya Petro na Yohana na yule kilema pale kwenye mlango mzuri, ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume 3, Petro na Yohana walikuwa wanaenda hekaluni. Ngoja tusome ili sio sana hii story imetoka wapi jamani? Ngoja tusome Matendo 3:1-6. Sawa. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kutoka kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Inabidi tuangalie kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi wengi, si ndio? Yesu alikuwa na wanafunzi wengi, hawakuwa wawili tu. Lakini kwa nini siku hiyo aliamua kuwatumia hao kwa ajili ya kuweka uponyaji kwa yule kilema? Ilikuwa ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Petro na Yohana Mungu aliwatumia specific kwa ile siku. Anasema ilikuwa saa 9, muda wa kusali. Kama sisi tunavyokuja hapo, tunakuja kanisani Jumapili na Jumanne. Jumapili, Jumanne, Bible study tunakuja. Kwa hiyo yule kilema alikuwa mlangoni pale muda wote, siku zote. Lakini ile siku specific ilikuwa kwa ajili yake. Ile siku ilikuwa kwa ajili ya uponyaji wake. Roho Mtakatifu aliwatumia wale kwa ajili ya kumshuhudia. Wakaenda wakamwambia kwamba sisi hatuna hela jamani. Najua unategemea hela kutoka kwetu, ila hatuna. Sasa sijui, ila kulikuwa mna magari. Maana sema labda alikuwa na nauli tu au alitembea kwa mguu, tujui. Lakini akasema sisi hatuna hela, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Naona kwamba kulikuwa na ile siku ilikuwa ni appointed day yani. Yaani Mungu alisema kwamba hii siku ni kwa ajili ya huyu. Lazima nitamuokoa huyu. Umeona? Kwa hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inayofanya kazi. Kwa mfano, Petro na Yohana wangekuwa wameenda kwa akili zao, sijui kama uponyaji ungetokea. Ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu ndio ambaye anatusaidia. Sasa wewe mara ngapi Roho Mtakatifu amekushuhudia kuongea na mtu ukanyamaza? Mara ngapi? Kwa hiyo ukijua Roho Mtakatifu akikwambia kitu ukanyamaza, kuna ushuhuda wa mtu utakuwa umeuzuia. Uko tayari kuzuia shuhuda za watu? Mtu wa Mungu, uko tayari? Kwa hiyo inabidi tumsikize Roho Mtakatifu nini anasema. Sikize Roho Mtakatifu, usimzuie. Anapokuambia kuna kitu anakwenda kukifanya, anajua. Roho Mtakatifu ana, yani utampataje Roho Mtakatifu? Ni kwa kuomba. Anasema neno la Mungu linasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote. Lolote. Hata Roho Mtakatifu, Mungu naomba unipe Roho wako Mtakatifu ili aniongoze namna ya kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Muombe kwa sababu amesema as long as unaye Yesu, maneno ya Yesu yako ndani yako, muombe. Anasema omba lolote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko tayari kukutumia. Sasa sijui wewe kama uko tayari. Na Mungu hamlazimishi mtu kumtumia. Tunaona, tumeangalia pale kwenye maana ya shahidi, tukaambiwa kwamba shahidi anaweza akawa ni lazima au hiari, si ndio? Lakini Mungu anataka utayari wako. Na utayari wako utatengenezwa na mahusiano yako na Mungu. Yaani jinsi ambavyo unaendelea kujisogeza mbele za Mungu, ndio jinsi ambavyo Mungu ataendelea kuonekana kwako. Na ndivyo ambavyo ataendelea kukupa kiu ya kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama haujishughulishi na mambo ya Mungu, uko busy na mambo yako, Roho Mtakatifu utamsikia tu kwa watu wengine. Yaani utasikia tu shuhuda, mtu anasema Roho Mtakatifu aliniambia niongee na mtu fulani. Utazisikia tu kwa mtu mwingine, ila kwako hazitotokea. Kwa nini? Kwa sababu hauko naye, hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi kufanyia kazi hilo swala. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatokulazimisha kumtumikia, hatokulazimisha. Ni wewe utayari wako. Uko tayari?
Uko tayari kumtumikia? Ukiwa tayari na yeye atakutumia. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, nalipendaga hili. Nasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ukimtafuta kwa bidii ataonekana. Yaani unampenda Mungu, mtafute, ataonekana na Roho wake ataingia ndani yako. Twende tukaangalie sifa za shahidi wa Mungu. Shahidi wa Mungu ana sifa gani? Nini sifa za shahidi wa Mungu? Na anasema mimi namshuhudia Mungu na au natamani kumshuhudia Mungu. Ni nini ambacho, ni kigezo gani ambacho kitanifanya niwe shahidi wa Mungu? Ni sifa zipi ambazo tukiziangalia tutasema fulani ni shahidi wa Mungu? Namba moja, shahidi anatakiwa kuwa na mahusiano na Mungu. Wewe kama ni shahidi wa Mungu, inabidi uwe na mahusiano na Mungu. Huwezi kuwa shahidi na kati, yani yule ambaye unamshuhudia humjui. Utakuwa unaelezea stori za nani? Humjui Mungu, utakuwa unamshuhudia nani? Unajua kile kimjazacho mtu ndicho kimtokacho, eh? Kilichopo ndani yako. Hapa nani Petro anasema hivi, yani nilicho nacho ndicho nikupacho. Petro alikuwa ana jina la Yesu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Petro alikuwa na jina la Yesu ndani yake. Akasema nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Alikuwa anajua nguvu ya jina la Yesu. Alikuwa na mahusiano na huyu Yesu. Alikuwa anajua kabisa kwamba nikilitamka litaleta uponyaji. Utasimama, utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akawa na uwezo huo. Unajua kama hauna mahusiano na Mungu huwezi kumshuhudia. Ukimshuhudia, ukiwa na mahusiano naye utajua siri zake. Utajua nini ambacho anataka ukiseme, anataka ukifanye. Sasa yani sasa Petro na Yohana, mnamuona yule kiwete, nendeni sasa hivi. Hautotumia tu akili zako sasa. Yani hata Roho Mtakatifu hajasema na wewe wala nini. Wewe unatoka tu unasema ngoja niende nikaeke uponyaji pale. Hatopona. Haponi kwa sababu ni wewe. Huna mahusiano na Mungu, yani ni akili zako. Hawezi kupona. Au mtu fulani ana shida fulani, jamani nikamsaidie. Ni akili zako. Hivi vitu ni vya kiroho. Yaani ni mambo ya rohoni. Ni Roho Mtakatifu ndo anayefanya kazi. Neno la Mungu linasema hivi kwenye Yohana 15, nasema 15 mstari wa 5, nasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kuna mahusiano kati ya mti na majani, si ndio? Kuna uhusiano. Ili mti umee na kukua unahitaji chakula, si ndio? Unahitaji maji, unahitaji hewa. Na tunakumbuka jamani biology. Kitendo cha mmea kujitengenezea chakula chake inaitwaje kwa Kiingereza? Asante jamani, kuna biologist humu. Mungu awabariki jamani. Unaona? Kwa hiyo ile kitendo cha mmea kujitengenezea lazima kinahitaji ushirikiano pale. Lazima kuwe na connection kati ya shina na majani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lazima kuwe na ushirikiano. Kama lile jani likikatwa, si litaanguka? Likianguka linaoza. Sio tena jani la mzabibu, sio tena jani la mti. Linaitwa ni jani lililodondoka, sio tena jani la mti. Kwa hiyo kama ukiwa mbali na Yesu, yani wewe ni jani ambalo limedondoka. Ukiwa huna mahusiano na Yesu, yani utasubiri tu kwa kitu kingine. Likidondoka pale kinatengenezwa kitu kingine, si ndio? Kwa hiyo mahusiano yetu na Mungu ndio ambayo yatatufanya sisi tuwe mashahidi kamili wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano yanatengenezwa na neno la Mungu. Kulijua neno la Mungu, na sio tu kulijua, kulisoma, lakini pia kulifanyia kazi.
Unafanyia kazi neno la Mungu? Sio tu mimi nimesoma mwezi wako, nimesoma nakwambia Yohana, nimemaliza Biblia. Mwezi wa 12 nimemaliza. Nimemaliza, yani nimeanza kusoma tangu Januari. Lakini ufanyii kazi. Yaani ukimaliza kusoma funika, unaendelea na mambo yako. Mungu atusaidie. Unasoma, unamwambia Roho Mtakatifu nisaidie kulifanyia hili kazi. Neno lile ambalo umelisoma ile siku, nakwambia hata kama ni mstari mmoja, simama nao. Usikimbilie kumaliza na kati huna unachofanyia kazi. Nakwambia ni kwamba tu mkikutana kwenye vile vikao vile vya wapendwa na Bible study na Connect Group, jamani, unaisema nakwambia, ila kazi hamna. Yaani hakuna, ufanyii kazi. Mungu atuwezeshe. Jambo jingine, kuomba. Hayo ndio mahusiano yanatengenezwa. Dakika 5 tu kuomba, unapiga miayo, mtu wa Mungu. Yaani ndio maana tunasema jamani tukutanike jamani. Miayo imetoka wapi? Jamani, hivi vitu vinatengenezwa. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Yaani nakwambia, na ufalme wa giza pia una nguvu. Unapopiga miayo pale una enjoy. Yaani shetani anafurahi. Yaani mwambie Mungu mimi sitaki hii hali. Nataka nikuombe. Alafu sasa haviwezi vikatokea tu moja kwa moja. Vina stage. Kwa hiyo usijisikie vibaya. As long as unatamani, Mungu atakusaidia. As long as unataka kubadilika. Lakini kama una enjoy, yani mimi ndo nilivyo mwenzenu. Yaani hata sielewi, yani sielewi kabisa. Usienjoy, kuna vitu sio vya kufurahia. Kuna vitu sio vya kuvifurahia. Na utaona mabadiliko. Utaona mabadiliko kabisa. Kwa ni mahusiano yako na Mungu. Hapo ndo unapotengeneza ili kwamba ukienda kushuhudia unamjua yule ambaye unamshuhudia. Mimi Mungu alinisaidia jamani, nilikuwa naomba dakika 2, lakini jamani sasa hivi ninawasha moto hadi majirani wanasikia. Kwa hiyo ndio hivyo, yani unaenda kwa sababu unajua kabisa nimetengeneza mahusiano yangu na Mungu na Mungu ameonekana kwangu, Mungu amenisaidia. Huwezi ukaenda kusema kwa mtu Mungu amenisaidia wakati hajakusaidia, unaendelea huombi. Huwezi, utapata wapi huo ujasiri? Unaenda na ujasiri kwa sababu tayari ushatengeneza na Mungu. Yaani usituonyeshe tu huko nje kwamba uko vizuri na kati ndani hapana. Hapana, hatuendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Point namba 2, shahidi anakuwa na ujasiri wa kimungu kwa kile anachokisema. Jamani, kwenye ujasiri. Jamani, ujasiri ni roho kamili. Ujasiri ni roho. Na kutokuwa na ujasiri pia ni roho ya ibilisi. Yaani roho ya woga. Neno la Mungu kwenye Timotheo 2 sura ya kwanza mstari wa 7 inasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga. Roho ya woga haitoki kwa Mungu, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Roho ya woga inatoka kwa ibilisi. Roho ya ujasiri inatoka kwa Mungu. Mungu mwenyewe, yani Mungu ndo anayekupa hiyo roho. Kwa hiyo kama hauna, rudi kwake. Mwambie Mungu, mimi nimeharibu wapi? Kwa sababu ujasiri huwaga unaondolewa na dhambi. Yaani kuishi maisha ya dhambi kwamba naenda narudi, naenda narudi, naenda narudi, naenda kwenye toba narudia kule kule, naenda kwenye toba narudia kule kule. Huna ujasiri. Huwezi kuwa na ujasiri. Huwezi ukasema Mungu naomba kitu fulani na kati umemkosea. Yaani nakwambia hautoenda kwa ujasiri. Kwa hiyo kama unaona unakosa ujasiri, rudi kwa Mungu, muulize Mungu, ni wapi ambapo nimekosea? Wapi ambapo unataka nitengeneze? Wapi ambapo unataka kunibadilisha? Nibadilishe ili nikija kwako niwe na ujasiri, na hata nikikuelezea nikuelezee kwa ujasiri, kwa sababu umenipa wewe huo ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Tukija kuangalia kwenye kitabu cha Daniel, tunakuja kuona story ya Meshach, Shadrach na Abednego, Daniel 3.
Sura 3 mstari wa 16 mpaka wa 18 inasema hivi: Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu ulioisimamisha. Hii ni ile story ya wale vijana watatu ambao walikuwa wamekataa kuiabudu miungu ya mfalme, miungu ambayo sio Mungu wa kweli. Wameikataa. Mfalme anasema hapa hamtoboi, lazima niwatupe kwenye tanuru la moto. Na tanuru la moto lile liliongezwa, yani sio kawaida, haikuwa kawaida. Lakini walikuwa na ujasiri, wakamwambia mfalme, tuko tayari. Mungu tunayemwabudu tunamjua na nguvu zake tunazijua, kwa hiyo hatuna shida. Yani wewe mfalme, na bado walikuwa wanakiri kwamba ni mfalme, walikuwa wanakataa kile kitu ambacho mfalme amewaagiza kwa sababu kilikuwa kinaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini bado walikuwa na realize kwamba yule ni mfalme. Inawezekana kuna kitu unakipitia kazini au sehemu yoyote. Jamani, ujasiri sio kiburi. Ujasiri sio ujeuri. Kwa sababu hapa kulikuwa na uwezekano wa vijana wanamwambia mfalme, usituzingue, sisi tuna Mungu wetu, wewe achana na sisi, si ndio? Yaani achana na sisi bwana. Lakini bado walijua jina la yule, bado walimuita kwa nafasi ile ile. Walikuwa na ujasiri, lakini walikuwa na adabu. Ujasiri wa kimungu unaambatana na adabu. Sio ujasiri wa kibinadamu jamani. Ujasiri wa kimungu unaambatana na heshima, inaambatana na kuwapenda wengine, inaambatana na kuwajali wengine. Sio tu kwamba ujasiri ukaenda jinsi unavyotaka. Mungu ni wa utaratibu. Mtu mwenye heshima yake mpe, mtu mwenye nafasi yake mpe, lakini inabidi usimame kwenye lile agizo la Mungu. Ukiona kama hauna ujasiri, nimekuambia rudi kwa Mungu, kwa sababu ujasiri ni kiashiria kimojawapo kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Ukiona hauna ujasiri, mwambie Mungu, uko wapi? Umesema uko na mimi, mbona sina ujasiri? Mbona siwezi kukushuhudia kwa ujasiri? Mbona sina ujasiri tena? Uko wapi? Yaani uko wapi? Au nimefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi naweza kushuhudia jamani. Mungu mimi amenipa ujasiri. Amenipa ujasiri kabisa kwa ambao hamnifahamu. Mimi nilikuwa siwezi kusimama. Wachache hapa wanaelewa, yani wanajua historia. Nilikuwa siwezi kuongea. Yaani sio tu hivi, nilikuwa siwezi kuongea hata kwenye kigroup cha watu. Yaani kigroup tu tuko watano, nani natetemeka. Lakini Mungu ameniwezesha. Lakini Mungu amenisaidia. Yaani nikaja kutambua, okay, kumbe Mungu hajatuumbia roho ya woga. Roho ya woga inatoka kwa shetani. Shetani anakupa woga ili usiseme. Usiseme kwa ujasiri kile Mungu amefanya. Usiseme kwa ujasiri kile Mungu ambacho anataka useme ili ulete badiliko kwenye maisha ya watu. Sababu Mungu, jamani, Mungu hawezi kushuka hivi jamani vile yeye na sauti kubwa vile, hawezi. Mungu anatumia watu ambao ni majasiri. We ni jasiri? Muulize jirani yako, we ni jasiri? Kuna watu wengine wanauliza kabisa na wanaogopa. Hivi ni majasiri? We ni jasiri? Muulize kwa ujasiri. Sifa tatu ya shahidi. Kumbuka kile kitu ambacho Mungu amefanya. Kuna vitu Mungu amevifanya kwenye maisha yetu, lakini ni kwamba hatuna historia ya kuviweka kwenye list. Mimi nakumbuka. Yaani ninaweza kusimama kabisa nakumbuka kwamba mimi nilikuwa siwezi kuongea mbele za watu. Kwa hiyo nikikumbuka inakuwa kwenye listi ya vitu ambavyo naenda kuvipeleka kwa Mungu kumshukuru. Mungu asante kwa ajili ya hiki. Na ukikumbuka utaweza kushuhudia. Wewe ukumbuke utashuhudia nini?
Utashuhudia nini? Una kumbukumbu, utashuhudia nini? Yaani wewe upo tunakwambia umeamka asubuhi mpaka jioni. Mungu kakulinda huko, kakuepusha na kila kitu. Ila hukumbuki. Ukirudi umelala, umeamka. Huna kumbukumbu ya Mungu alichokifanya kwenye maisha yako. Mungu amekuwezesha hata umemaliza chuo. Amekuwezesha umepata mkopo, amekuwezesha umepata chochote. Kumbuka, kumbuka kile ambacho amefanya. Ukikumbuka utakuwa na listi ya vile vitu ambavyo amevifanya. Ukiwa na listi utaweza kuvishuhudia. Lakini usiporealize kwamba Mungu amefanya kwenye maisha yako, huna utakachoshuhudia. Ukija kwenye story ya Daudi kwenye kitabu cha Samuel, Daudi alipokuja akakuta Goliath anaongea vibaya, anatukana. Akasema ni nini hapa kinaendelea? Akasema mimi nitapigana naye, mimi nitapambana naye. Sauli akamuuliza Daudi, unaweza? Yaani wewe mdogo hivyo, hata vita, wewe vita umejifunza lini? Daudi akamwambia, ukiangalia kwenye Samuel wa kwanza sura ya 17 mstari wa 36 mpaka wa 37, unasema, mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, nenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Mmeona Daudi alikumbuka. Daudi alikumbuka. Jamani simba, jamani mnamjua simba? Si mnamuelewa? Lakini hapa hata na nini tu hawa. Mende tu, kuna baadhi ya watu wanakimbia. Sasa simba jamani. Daudi alimuua, akasema Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Kwa hiyo hili ni dogo kwa Mungu wangu, kwa sababu ninakumbuka kile alichokifanya. Nina kumbukumbu ya yale mambo ambayo ameyafanya. Kwa hiyo huyu Mfilisti yani ni kitu kidogo. Alafu kwanza Mfilisti mwenyewe analitukana jina la Mungu wangu aliye hai. Sasa ni kitu gani ambacho kitamzuia Mungu kufanya? Kitu gani ambacho kitamzuia Mungu kufanya? Lazima Mungu atafanya. Kwa hiyo alikumbuka. Kumbuka yale Mungu aliyofanya kwenye maisha yako. Kumbuka vile vitu ambavyo amevifanya. Weka historia ya kukumbuka. Na ukikumbuka waambie watu wengine. Usikae navyo. Vile vitu ambavyo Mungu amevifanya kwako vishuhudie. Viseme. Ukisema kuna mtu utamuinua. Ukisema Mungu anafungua milango wewe kwa ajili ya vitu vingine kufanyika. Umeona? Yaani Mungu alijua kwamba Daudi amekumbuka. Aish, lazima nitafanya. Lazima. Alafu kwanza yani mtu mwenyewe ni huyu ambaye ananitukana mimi, nitafanya kwa ajili yake. Kitu kidogo tu kilimuua yule mwamba. Alikuwa mrefu. Sasa ukiangalia kwenye Zaburi 77 mstari wa 11 anasema, nitayakumbuka matendo ya Bwana, naam nitaikumbuka miujiza yako ya zamani. Usisahau vile vitu Mungu ambavyo ameifanya zamani ukashindwa kumshuhudia. Tulikuwa na Jumapili ya shukrani hapa. Bwana Yesu asifiwe. And shuhudia, shuhudia chochote ambacho Mungu amefanya. Shuhudia, kiseme, kuna mtu kitamuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunashuhudia? Kwa nini tushuhudie? Tumemaliza jamani sifa za shahidi. Kwa nini tunashuhudia? Tunashuhudia ili turudishe utukufu kwa Mungu. Utukufu hauji kwetu. Mimi nikisimama hapa nikasema hivi, jamani nilikuwa siwezi kuongea, sasa hivi naweza kuongea, naweza kusimulia habari za Mungu. Utukufu unarudi kwa nani? Mimi kuna kitu ambacho napokea?
Hakuna. Ukiangalia kwenye ile story ya Yohana na Petro na yule kilema, utaona kwenye Matendo sura ya 3 mstari wa 16 anasema hivi, na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Petro alisema, akasema hivi, huyu mtu mnayemuona na mlikuwa mnamjua, kilichomponya, kilichomsaidia ni jina la Yesu. Utukufu ulirudi kwa nani? Wao walishuhudia tu. Wao walikuwa tu na neno la Mungu ndani yao. Kazi yao ilikuwa kushuhudia tu. Vitu vingine mwachie Mungu. Vitu vingine, yani nakwambia hivi, ukimshuhudia yeye atajua namna gani ya kujitukuza. Wewe ushamaliza assignment yako. Bwana Yesu asifiwe. Watu watajiuliza, jamani huyu imekuwaje? Jamani yule kilema alikuwa tangu kuzaliwa na walikuwa wanamjua pale kila siku mlangoni. Kila siku walikuwa wanamfahamu. Huyu mtu kanyanyukaje? Kuna sehemu Petro akasema hivi, yani ninyi nyote mlokuwa hapa na ambao hampo, kokote tukiulizwa ni nani ambaye amemponya huyu, ni Yesu ndo amefanya. Msitutazame kama sisi ndo tumefanya. Walisema, wakasema sio sisi. Hivi mnafikiri ni nguvu zetu? Hatuna nguvu. Walimrudishia utukufu nani? Kwa hiyo tunashuhudia ili utukufu umrudie Mungu. Point namba 2 inasema wasiomfahamu Mungu wageuke wamjue. Ukiangalia, ukienda mbele kwenye Matendo 4 mstari wa 4 inasema, lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Tunashuhudia ili wasiomjua wamjue. Haitoshi tu sisi kumjua Mungu. Mungu anataka watu. Mungu anataka watu waje kwake. Mungu anataka watu. Neno la Mungu linasema nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Jamani, hata kwa kushuhudia mnaweza mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Ukiangalia kwenye hii story anasema watu walioamini siku ile wanaume walikuwa yapata 5,000. Tunajuaga kwenye hizi mikutano ya kiroho makanisani, majority ni nani? Majority ni kina nani? Wanaume hapa walikuwa yapata, kwa hiyo wanawake walikuwa 2 times. Na wanawake waga wanaendaga na watoto wao. Wababa sometimes waga wanaachaga watoto, ila wanawake wanabebaga watoto wao. Kwa hiyo mnaweza mkaelewa idadi ilikuwa ni kiasi gani hapo. Mnaweza mkaelewa. Wanaume yapata 5,000. Wanaume jamani, kulikuwa na maelfu ambao walimwamini Mungu siku hiyo kwa sababu ya uponyaji wa mtu huyu. Yule kilema ilikuwa kuna umri ukifika ilikuwa yani huwezi kupona. Anasema huyu kaponaje? Yani imekuwaje? Kwa hiyo kuna vitu Mungu atavifanya, yani kuna vitu Mungu atavifanya ili wasiomjua wamjue. Na nahisi Mungu alichelewesha ili wale watu waokoke. Mimi nahisi, yani mimi najaribu tu kufikiria kwa sababu walikuwa wengi siku ile. Yani walikuwa wengi. Kwa hiyo inawezekana labda alikuwa anachelewesha chelewesha ile idadi ya watu iongezeke kanisani, ili akiweka uponyaji kwa yule kilema maelfu. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu vinachelewa kwenye maisha yako, kuna Mungu anasubiri. Anasubiri maelfu yaje kubadilika. Maelfu yaje kubadilika, lakini utakaposimama utashuhudia. Kwa sababu yule alisimama akawa anashuhudia na anamsifu Mungu. Amesema alikuwa anamsifu Mungu kwa kile ambacho amekifanya. Mungu akifanya kwako ukanyamaza, yani tutajua tu kuna jambo limefanyika hapo katikati. Ila ukisema kwamba ni Yesu amefanya, watu watamwamini, watu wataokoka. Kwa sababu ya nini? Ya wewe kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Unaweza ukaviona kama vile havitokei, kama vile haukustahili, yani kama vile mbona, kama vile mi Mungu amenionea. Huyu kilema tangu kuzaliwa hajui tatizo lilikuwa nini. Yani sio kwamba ni ajali jamani, sio kwamba ni yani hamna tangu kuzaliwa. Anaweza kaa kuna wakati alikuwa anajiona kama vile Mungu amenionea. Seti ni sasa hata na sisi kuna vitu ambavyo tunavipitia, unaweza kuona kama vile Mungu amenionea. Mimi nataka ndoa, nataka ndoa, alo mbinguni. Nani wanaojua huo wimbo jamani? Wangapi wanaojua? Amina. Nataka ndoa. Unasema mimi nataka ndoa. Mungu anakuchelewesha. Kuna vitu anataka kukufundisha, nakwambia. Kuna vitu anataka kukuelekeza. Wewe unasema unataka ndoa, yani hata hujui, yani hata huwezi kuongea vizuri na watu. Au huyo mume utaenda kuongea naye nini? Ndugu huyo mume unataka utaenda kuongea nao nini? Yani utaenda ni shida huko kwa mawifi. Mungu anataka kukutengeneza kwanza huko. Akutengeneze kwanza. Alafu akisha kutengeneza ndo akupatie. Tunaomba Mungu, naomba hela. Naomba hela. Hata management nzuri ya hela huna. Hapa tu una 10,000 nakwambia unatafuta location ya kisinia. 10,000, wapi kuna kisinia cha 10,000? Yaani wapi sehemu ya msosi au unataka juisi? Nataka juisi ya 6,000. Ule kunywa full sana. Kunywa full sana. Hiyo nyingine save. Unaona? Kwa kuna vitu Mungu anataka kukuelekeza kwanza kabla hajakuleta kwenye ile sehemu. Kwa hiyo usiumie kwa nini vinachelewa? Kwa nini sipati hela? Kwa nini sipati hela? Mungu anataka kukuelekeza kwanza. Nasema huyu nikimpa sasa hivi huko kutachafuka. Yaani ni tutaona posti tu. Yaani na posti asubuhi na jioni, status zinachafuka. Mungu anasema subiri bwana, subiri kidogo nikufundishe, nikuelekeze hapa. Inabidi ununue kiwanja mwanangu, inabidi utoe mchango wa kiwanja cha kanisa. Yaani nakwambia anakupa akili, anakupa akili kwanza ndo anakuja kukupa hela. Kwa hiyo akikupa unakuwa unajua kabisa. Kwa usiumie kwa nini Mungu anachelewesha. Na pia utaweza kusimama, utasema jamani wenzenu mimi nilikuwa na management mbaya ya hela. Yaani nakwambia Mungu amenibadilisha, hata sijui nimebadilikaje. Mungu ndo amekubadilisha, hapo ndo ushatoka. Kwa hiyo anataka ukisimama umsaidie mtu mwingine ambaye yupo kwenye ile tatizo. Ndio maana anakuchelewesha. Ukisimama utasimama kwa ujasiri. Utasema wenzenu mimi nilikuwa siwezi kumanage hela. Yaani nilikuwa kila location ya kisinia gani? Kwa shishi, kwa wapi? Yaani kila sehemu mimi nilikuwepo. Lakini sasa hivi najua kabisa sio mbaya kuenjoy. Naomba tuweke vizuri. Sio kusema yule binti amesema tusiende kula. Sio vibaya watu wa Mungu, lakini save. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ana akili jamani. Mungu wetu, yani Mungu anatupa akili ya kupata utajiri, si ndio? Yaani ndio hivyo. Huwezi tu ukala tu. Yaani twende. Ndio maana hata tunanenepa. Mimi namshukuru Mungu. Yeah. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Hapa katikati kila mtu ana kitu ambacho Mungu amefanya jamani. Shuhudia. Usiache kushuhudia. Mwambie jirani yako shuhudia. Wanaume wengi waga ni wagumu kuongea, lakini Mungu awawezeshe, awatetee. Yaani mhubiri, mkashuhudie huko mnakoenda. Bwana Yesu asifiwe. Mkashuhudie. Lakini kuna nyakati, kuna baadhi ya shuhuda tunazichelewesha wenyewe. Yaani tunazichelewesha. Nyingine ni Mungu anatusubirisha, lakini nyingine tunazichelewesha. Huyu kilema alikuwa na watu, alikuwa na marafiki zake.
Kwenye Biblia ukisoma kwenye hii Matendo, ngoja tusome hapo kwenye Matendo sura ya 3 mstari wa 2, anasema na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri. Kuna tafsiri nyingine nasema marafiki zake ndo ambao walifanya nini? Walimchukua, wanamtoa nyumbani kwake, wanamweka pale kwenye mlango. Yaani wanambeba kwa sababu hawezi kutembea, si ndio? Kuna marafiki zetu, kuna watu wetu wa karibu, tunaweza kuona kama vile wanatusaidia kwa kile kitu ambacho wanakifanya, lakini in reality hawatusaidii. Hawatusaidii kwa sababu hakuna ambacho tunakiweza kama wao wakiondoka. Hatuwezi kufanya chochote. Hatuwezi kutembea, hatuwezi, yani walipotuacha ndo tuko pale pale. Alafu sisi tunafikiria kwamba tuko sehemu salama. Angalia Petro na Yohana jinsi walivyofika. Ukija kwenye mstari wa 6 anasema hivi mpaka wa 8. Matendo yoyote 3 mstari wa 6 anasema, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Petro na Yohana kitu ambacho walikifanya, walimwambia sisi hatuna, ila tulicho nacho tunakupa. Akamwambia kwa jina la Yesu wa Nazareth, baada ya simama uende. Baada hapo akamshika mkono. Kumbuka wale marafiki zake walikuwa wanambeba. Kwa kuna watu ambao watatubeba, watatuweka sehemu ambayo tunaweza tukaona kama tuko vizuri, lakini kiuhalisia hatuko vizuri, kwa sababu hatuwezi kufanya kitu chochote bila wao. Tunawategemea kwa kila kitu, tunawategemea kwa kila jambo. Petro na Yohana alivyomwambia kwa jina la Yesu simama uende, alimshika mkono. Kwa kuna watu ambao watakushika mkono. Watakushika mkono, utaweza kusimama na utaanza kwenda. Wale walikuwa, yani alipobaki ni pale pale. Alikuwa hawezi kuingia hekaluni, lakini alishikwa mkono na Petro na Yohana. Akamshika mkono, akaweza kusimama, akaweza kwenda hekaluni. Kwa hiyo kuna marafiki zetu, kuna watu wetu ambao tunahisi kama ni kwa muda. Yaani wanatutengenezea mazingira lakini ni kwa muda. Na ukiangalia kwa uhalisia wanatutumia. Wale marafiki zake waliokuwa wanambeba walikuwa wanapata kitu. Jamani, tangu kuzaliwa, na huyu alikuwa na umri mkubwa. Niambie, tangu kuzaliwa yule alikuwa hawezi kutembea, alikuwa anakuja hekaluni. Walikuwa hawamwombi hela. Ilikuwa ni source of income jamani pale. Kwa kuna benefit mtu atakuwa anaipata kwako, wewe unafikiri unapata faida, kumbe anakutumia. Haupati faida. Yule ambaye atakushika, atakunyanyua, utaweza kutembea, utaweza kwenda hekaluni, kwa sababu alikuwa hawezi. Before alikuwa hawezi kwenda hekaluni. Baada ya muujiza kutokea, alisimama, akaruka, akaenda hekaluni. Mungu, angalia watu ambao watakupeleka hekaluni. Usiwabebe ukawakumbatia watu ambao wanakunyanyua tu wanakupeleka pale nje. Wanakuacha jioni, shilingi ngapi umeingiza? Haya, nusu kwa nusu, sijui. Yaani sijui hata walikuwa wanagawanaje. Sijui. Usitafute watu wa aina hiyo. Wanakupa faida kwa muda, baada hivi wakiwa naumwa wale, wewe utatoka ndani. Waende hekaluni siku hiyo. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Watu ambao watakunyanyua.
Wakikusimamisha ukaweza kusimama, ukaweza kutembea mwenyewe na kwenda hekaluni. Na sometimes watu ambao watakushika mkono, hapo ni watu ambao wanakubeba na watu ambao watakushika mkono. Tusi entertain watu ambao wanatubeba, yani kama mzigo tu. Tusi entertain mtu ambaye anakubeba wewe mwambie mimi jamani, no, nataka kutembea. Nataka kutembea. Imetosha kunibeba, nataka kutembea. Na watu ambao watakusaidia wewe kutembea, sometimes wanaweza wakaonekana kama vile mbona wananichosha. Unajua alivyofika akamwambia mimi sina hela. Sasa umekuja kufanya nini hapa? Yaani nahisi kwenye akili yake, hatujaambiwa, kwenye akili ya yule kilema. Sasa umekuja kufanya nini hapa? Wanakuja watu ambao wanatoa hela. Anasema mimi sina fedha wala za uza. Umekuja kufanya nini mwamba? Mimi hapa nataka hela. Kwa hiyo sometimes inaweza kwenye akili inaweza ikawa kama vile kaja kufanya nini huyu? Kuna mtu atakwambia hivi, omba, mtu wa Mungu, omba hapa. Asema mbona ananisumbua, lakini anakusaidia. Mtu anakwambia hivi, soma neno. Yani jamani nakuwa bored, lakini utatembea, ipo siku utatembea. Iko siku utaingia hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutafute watu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusimama kwa miguu yako. Tuende mbele za Mungu atupe roho ya ujasiri. Atupe roho ya ujasiri, lakini pia atuonyeshe watu ambao watasimama na sisi, watu ambao watatunyanyua, watu ambao hatuhitaji watu ambao watatubeba, watatuleta sehemu moja na sehemu nyingine wakatuacha. Hapana, hatuhitaji watu wa namna hiyo. Tunahitaji watu ambao watatunyanyua, na wakishatunyanyua watuache tutembee wenyewe, watuache tuingie hekaluni, watuache twende tukatafute wenyewe kwa miguu yetu, kwa mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo twende mbele za Mungu, kila mmoja tamka kwa kinywa chako, tamka kwa maneno yako kwamba Mungu, ninaomba roho yako ujasiri ya kusema neno lako, lakini pia na watu ambao watanishika mkono. Yesu, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante Bwana kwa kuwa ni mwaminifu. Asante Bwana kwa kuwa ni Mungu mwenye uweza. Asante Bwana kwa kuwa ni Mungu mwenye nguvu. Bwana, tunalisifu na kulitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa yale yote ambayo umeyafanya. Asante Bwana kwa yale yote ambayo umetukumbusha Mfalme. Tunakuja mbele zako Bwana tukiomba roho ya ujasiri, tukiomba roho ya ujasiri, tukisimama kutamka neno lako Bwana, wakatambua kwamba ni wewe Bwana, wakatambua kwamba ni wewe ndo ambaye umesema, wakatambua kwamba ni wewe ambaye umeongea. Tusiseme kwa akili zetu Bwana, tusiseme kwa fahamu zetu, tusiseme kwa maneno yetu ya kibinadamu Mfalme. Tunahitaji Bwana wewe ndio ukaseme. Bwana, tusaidie hata wale watu ambao wako karibu yetu, wale watu ambao wanatuzunguka. Bwana, tupatie watu ambao watatunyanyua, watu ambao watatusogeza na wewe, watatusogeza karibu na wewe. Tutakuwa pamoja na wewe Mfalme, tutakujua wewe Bwana kupitia wao, tutasogea mbele zako Bwana kupitia wao. Hata kuna nyakati Bwana wanaweza tukaona kama vile wanatukera, na wakati tunaweza tukaona kama vile wanatuboa. Yesu, tupe ujasiri wa kuendelea kusimama nao, na wao Bwana ukawape ujasiri wa kuendelea kutushika Mfalme. Tusaidie kila mmoja mmoja wetu, simama na kila mmoja mmoja wetu Jehova, ukasimame pamoja nasi Mfalme, usituache Bwana wala kutupungukia. Ukasimame Bwana na kututia nguvu, ukatuwezeshe Mungu mwenye nguvu, ukatuwezeshe Mungu mwenye uweza. Hatuwezi Bwana kwa akili zetu, Hatuwezi Bwana bila wewe Mfalme. Bwana ukasimame, Bwana ukaonekane, Bwana ukabadilishe chochote ambacho kilikuwa kinaonekana kwamba ni kigumu, chochote ambacho kinaonekana kwamba hakiwezekani, wewe Bwana unaweza kugeuza, wewe Bwana unaweza kubadilisha, wewe Bwana unabadilisha historia ya vile ambavyo vinaonekana kwamba vimeshindikana. Mungu unaweza kuvigeuza. Bwana, tunakuja mbele zako tukiamini hakuna Mungu mwingine kama wewe, tukiamini hakuna baba mwingine wa kufananishwa na wewe Mfalme. Asante Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo, asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo, kwa sababu kuna jambo jipya unaenda kulifanya Mfalme. Nalisifu na kulitukuza jina lako Jehova. Amen. Mungu awabariki.